Maana anasema kwa maneno mabaya watu huzimishwa mioyo. Maana yake nini? Kwa maneno mema moyo utapata nguvu. Adui anapokuja kwenye maisha yako, anachotafuta sio mwili, anapandikiza neno. Lile neno litaenda litashambulia moyo, moyo utakata tamaa. Kama ukisikia kuna mtu mahali alikwama, kuna maneno yaliingia moyoni mwake yakaharibu. Ukisikia kuna mahali ndoa imevunjika, kuna mashoga na marafiki zake huko wameingiza maneno, moyo ukakata tamaa, akaona hawezi kuendelea na ndoa. Leo nilikuwa nataka nikufafanulie jinsi gani mafanikio yanaanzia moyoni. Mithali, I mean, kama 4:23 anasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Na maandiko yanasema hatukuumbiwa roho ya woga. Yaani maandiko yanachozungumzia ni roho, kwa sababu najua kama hauna roho ya woga ni rahisi wewe kwenda mahali ambapo wengine hawaendi. Roho ya woga inajengwa kwa maneno. Mungu alikuwa anawatuma manabii wakawape watu maneno ya ujasiri kabla hawajaenda vitani. Simba aliyejeruhiwa moyo huanguka hata asiposhambuliwa na mtu. Sababu mwanajeshi mwenye roho ya ujasiri aweza kushinda vita kuliko mwanajeshi mwoga mwenye masilaha mengi. Kinachopimwa ni kiwango cha moyo wako. Ndio maana adui anataka kuvamia moyo. Anasema kesho, kesho, don't plan to miss, don't plan, don't plan. Wewe unatufuatilia toka mbali, listen na mahali Mungu atakutoa. Leo sitaki tuanze na kanuni.